Kuna tabia ambazo ukiwa nazo zitakusababisha upoteze pesa nyingi sana kila siku. Kuna watu ambao wanajiuliza, mbona mimi nikipata pesa hazikai? Vipi? Na wewe ni mmoja wao. Umekuwa ukijiuliza, mbona napata mshahara lakini haukai? Mbona napata biashara, napata fedha kutoka kwenye biashara yangu lakini pesa hazikai? Ukipata pesa tu kidogo zimepotea. Kuna watu wanaamini pengine kuna nguvu za giza, usikie kuna watu wanasema kuna chuma ulete hapo wananibia hela zangu. Lakini wakati mwingine ni tabia zako tu ndo zimekuwa chuma ulete kwenye maisha yako mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kuna tabia ukiwa nazo zitakupotezea pesa kila siku, na bila kujali unapata pesa kiasi gani, hazitakaa kabisa. Tabia ya kwanza kabisa ambayo inapoteza pesa inaitwa impromptu purchasing, kununua vitu bila mpangilio. Kuna watu wakiwa na pesa mfukoni kama zinawawasha, hawawezi kukaa nazo. Akiona kitu kinapita tu atanunua, akiona viatu vinapita atanunua, akiona nguo inapita atanunua, ili mradi tu amenunua. Ni muhimu sana kujiwekea limit, na baadaye tutajifunza namna gani ya kuweka budget inavyoweza kukusaidia kutokuwa mtu wa namna hii. Inawezekana wewe ni muhanga wa jambo hili. Ukiwa na pesa mfukoni, chochote kinachopita ni halali yako, lazima ukinunue. Kuna watu wakiwa na pesa ni kama vile nawapigia kelele, naambia nitumie, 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 atazunguka kwenda huku na kule. Kuna watu ambao akili yao ya kawaida inarudi baada ya pesa kuisha. Umeshakutana na watu wa namna hiyo? Akipata pesa ni kama vile akili inaruka kabisa. Zikiwa zinakaribia kuisha, amebakiza nauli ya kurudi nyumbani, ndipo akili inamrudia. Impromptu purchasing itakusababisha wewe uishi kwenye umaskini. Tabia hii inapoteza pesa nyingi sana. Ndio maana ni muhimu sana kuamua unatumia pesa gani kwenye jambo gani na kutotembea na pesa kwa namna ambayo itakusababisha unatumia ovyo ovyo. Jambo la pili ambalo au tabia pili ambayo imewasababisha watu wengi sana wawe na shida katika pesa na kuzipoteza ni kitu kinaitwa the using of virtual money. Tabia pili ambayo imesababisha watu wengi sana wapoteze pesa kwenye maisha yao inaitwa ni spending of virtual money, kutumia pesa ambayo hujaipata. Kuna watu wengi sana ambao katika maisha yao wamekuwa wakitumia pesa hawajaipata. Unajua ile mtu anakuahidi, anakuambia kesho nitakupa 100,000 yako. Kwa sababu mtu amekwambia kwa maneno, unashangaa mtu ameanza kukopa huko. Matokeo yake nini? Yule aliyemwahidi amlipi ile pesa. Baadaye anaanza kusema, nashindwa kulipa kwa sababu kuna mtu aliniahidi. No, don't spend the money that is virtually. Usitumie pesa ambayo sio halisi. Bado una uhakika nayo 100%, 100 itashikika mkononi mwako. Kuna watu wanaenda madukani wanachukua nguo akiamini kwamba kuna pesa itaingia. Vipi isipoingia? Kwa maneno mengine, tabia hii imesababisha watu wengi sana wajikute pia wakiwa kwenye madeni na wajikute wakigombana na watu kwa sababu wanaonekana ni waongo kwa kutumia pesa ambayo hawajapata. Pesa ambayo hujaipata usitumie. Tabia ya tatu kabisa ambayo imewasababisha watu wengi waingie katika umaskini ni kutumia zaidi wanavyoingiza. Watu wengi sana, moja sababu kubwa ambayo imewasababisha katika matatizo ya kifedha ni kutumia zaidi wanavyoingiza. Kipato chake kiko hapa, yeye anatumia zaidi. Kipato chake cha kifedha kibiashara kiko hapa chini, anataka kutumia zaidi, anataka kuishi maisha ya kujionyesha, anataka kununua gari au kukopa gari ambayo ni la bei ghali zaidi, anataka kununua nguo ambazo ni ghali zaidi, anataka kumiliki simu kali anasema ambayo ni ya bei ghali zaidi. Ukitumia zaidi ya unavyoingiza, utahitaji mchawi yoyote yule akufanye kuwa maskini. Wewe mwenyewe umekwisha kujifanya kuwa maskini. Tabia ya mwisho ambayo inasababisha watu wengi waingie kwenye maskini ni ile tunaita excessive borrowing. Kujaribu kukopa zaidi na zaidi mpaka madeni yanakuzidia. Inawezekana hata hapa leo ulipo kuna madeni makubwa sana ambayo yanakukabili. Kuna watu wana madeni kwenye vikoba, wana madeni ofisini kwao, wana madeni benki, wana madeni kwa wazazi wao, wana madeni kila mahali. Excessive borrowing. Na kibaya zaidi ni kwamba watu wengi unakuta wanakopa kwa matumizi ya kawaida ya kila siku. Sio kwamba alienda akazifanyia maendeleo, lakini zimetumika kwa vitu ambavyo havina msaada na haviwazilishi tena. Mambo haya manne yamewasababisha watu wengi sana waingie katika matatizo makubwa ya kifedha. Tabia hizi ni tabia ambazo ukiwa nazo, haijalishi una maarifa kiasi gani, utaingia katika matatizo makubwa. Baadaye utajifunza kama uko kwenye madeni, namna gani pia unaweza ukatoka kwenye madeni yako. See you at the top.